بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Akhsar al-Mukhtasarat للعلامة ابن بلبان الحنبلي رحمه الله تعالى. Tuendelea na kitabu الصيام na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: فصل الاعتكاف. تعريف الاعتكاف. الاعتكاف لغة لزوم الشيء، لزوم الشيء. اعتكاف katika lugha ni mtu kulazimiana na kitu, kulazimiana nacho huitwa i'tikaf. Luzumu shay'i waliqbalu alayhi. ومنه قول إبراهيم عليه السلام لقومه: ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. فالعاكف على الشيء هو المقيم عليه. Walifanya itikafu kwenye jambo lolote ni yule ambaye amedumu katika kile kitu, amebakia muda mrefu katika kile kitu. Wa shar'an luzumu almasjid li ta'ati Allah ta'ala, kulazimiana na msikiti kwa malengo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa malengo ya taa. قال رحمه الله تعالى: والاعتكاف سنة. وهapa zungumzia حكم الاعتكاف، حكم الاعتكاف. قال: والاعتكاف سنة، أي هو مسنون بدلالة الكتاب والسنة والإجماع. اعتكاف سنة بمعنى سيو واجب، ودليل القرآن na sunna na ijma'. فمن الكتاب قوله تعالى: أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Ibrahim na Ismail kuitahirisha nyumba yake kwa ajili ya wale wenye kutufu na kufanya itikafu. ومن السنة قول عائشة رضي الله عنها، أو حديث عائشة رضي الله عنها قالت: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akifanya itikafu siku 10 za mwisho za Ramadhani mpaka alipokufa alayhi salatu wassalam, alipofariki dunia.
mpaka alipofariki dunia alayhi salatu wassalam. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wake zake wakafanya i'tikaf baada yake. ونقل غير واحد من أهل العلم الإجماع على مشروعية الاعتكاف. Na wamenukulu wengi katika wanaovyuoni ijma' juu ya usunna wa kufanya i'tikaf. Kabn al-Mundhiri rahimahullah ta'ala fi al-ijma' wa Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala fi at-Tamhid, كذلك النووي رحمه الله تعالى في المجموع، وابن حجر رحمه الله تعالى في فتح الباري وغيرهم، وابن قدامة رحمه الله تعالى في المغني. أوته ومن كل إجماع يو سنة واعتكاف. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يصح ممن تلزمه الجماعة إلا في مسجد تقام فيه إن أتى عليه صلاة وشرط له طهارة مما يوجب غسلا. ذكر المصنف رحمه الله تعالى هنا شروط الاعتكاف. هابا المصنف رحمه الله تعالى akataja masharti ambayo ni lazima yawepo wakati mtu anapotaka kufanya i'tikaf. Yushtaratu an yakuna al-i'tikafu fi masjidin. Jambo la kwanza ni sharti iwe ile i'tikaf itafanywa katika msikiti. Bimaana la yasihu al-i'tikaf illa fi masjidin. Jambo la kwanza ni sharti i'tikaf iwe katika msikiti. Qala ta'ala wa antum aakifuna fil masajidi. Kwa hivyo ni msikiti ndio inayofanyiwa i'tikaf. Idhan khassa Allah subhanahu wa ta'ala al-i'tikaf fil masajidi, فأفاد بمفهوم الحال أنه لا اعتكاف في غير المسجد. Kwa mafhum ya hii hali ni kuwa hakuna i'tikaf katika isiyokuwa misikiti. Na lau kama ingelikuwa yasihi, Allah subhanahu wa ta'ala asingehusisha uharamu wa kumbashir mtu mke wake wakati wa i'tikaf na misikiti. Bimaana angesema wa antum aakifuna bas, wala tubashiruhunna wa antum aakifun, yani mahali popote mfanye i'tikaf. Lakini sema wa antum aakifuna fil masajidi, akahusisha misikiti. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuwa ni sharti i'tikafu iwe ni misikitini. Qala wala yasihu mimman talzamuhu aljama'atu illa fi masjidin, kisha akasema tuqamu fihi, bimaana akusudia msikiti unaosihi kufanya itikafu ndani yake ni msikiti ambao yusalla fihi aljamaa, unaosaliwa ndani yake jamaa. Bimaana kwa mfano akafanya itikafu katika msikiti ambao hausaliwi jamaa, na yeye ni katika wale ambao ni wajibu kuhudhuria jamaa katika swala, itambidi kila wakati wa swala fanya nini? Atoke. Kama kwa mfano Masjidul Mahjur, msikiti uko mahali lakini hakuna watu waje, uko sehemu peke yake, msikiti hakuna watu, kwa yuko peke yake pale afanya itikafu. Bimaana ikifika wakati wa swala hataswali kwa jamaa, itambidi atoke, na kule kutoka ni kinyume na malengo ya nini? Ya itikafu. Kwa hivyo Yushtaratu an yakuna al-i'tikafu fi masjidin wa yasihhu fi kulli masjid, ni sahih katika msikiti wowote ule. Lakin man tajibu alayhi al-jamaa yushtaratu an yakuna al-masjid alladhi ya'takifu fihi mimma tuqamu fihi as-salah. Kwa yule ambaye ni wajibu kwake yeye kusali jamaa, na hapa itakuwa nani ambaye ni wajibu kusali kwake jamaa? الرجال bimaana an-nisa, upande wanawake itajuzu kwa kufanya itikafu katika msikiti ambao una jamaa, naam, sababu si wajibu kwa wao kuswali salati aljamaa. Kwa ikiwa kwa mfano mwanamke akafanya itikafu katika masjid mahjur, watu waswali jamaa, la bas, sababu mwanamke si wajibu kwake yeye kuswali salati aljamaa. ويصح اعتكافها في كل مسجد. المرأة mwanamke yasihi kwake yeye kufanya itikafu katika msikiti yoyote, wa in lam tuqam fihi aljamaa, hata kama msikiti ule usali jamaa. Limadha? Liannaha la tajibu alaiha aljamaa bikhilafi arrajul, sababu mwanamke si wajibu kwake yeye kuswali jamaa kinyume na mwanamume. Kwa nini ni wajibu au imekuwa sharti kuwa msikiti unaswaliwa jamaa? Lialla tafuta aljamaatu bi'tikafihi, si akakosa jamaa ambao ni wajibu kwa sababu ya itikafu ambao ni masnun. Au kadhalika yukthiru alkhuruj laha wadhālika mimma yunafi al-i'tikaf, simpelekea kwa kila wakati atoka arudi, atoka enda kuswali jamaa arudi, ambao ni kinyume na malengo ya itikafu. Qala rahimahullah ta'ala in ata alayhi salatun, in ata alayhi salatun. Yustathna min dhalika idha kanat muddatu i'tikafihi baina salatayn fala yalzamu an yakuna almasjid mimma tuqamu fihi aljamaa. Maana ikiwa kwa mfano amenuia kufanya itikaf baina ya swala moja mpaka nyingine, kwa mfano ameingia katika mu'takaf baada dhuhur, akasema mimi nitafanya itikaf mpaka ubail al-asr, bimaana sitaingia katika salat al-asr nikiwa hapa. Katika hali kama hii itajuzu. Kwa sababu gani? Kwa sababu itikafu yake wakati wake waisha kabla ya nini? Kabla ya swala inayofuata, atawahi kuswali jamaa, fala bas, hata ikiwa ule msikiti hauswaliwi jamaa katika hali kama. Ama akanuia kufanya itikaf baada ya kuswali salat al-fajr na jamaa, akasema acha nikafanya itikaf pahali fulani mpaka tuseme kwa mfano kabla ya nusu saa kwa salatu dhuhur mfano, akafanya itikaf, la bas bidhalika, hata ikiwa msikiti hausaliwi jamaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi cha kutosha baada ya hapo yeye kuondoka kwenda kuwahi salatu aljamaa. Nafikiri imeeleweka kauli musannif, asema in ata alayhi salatu illa fi masjidin tuqamu fihi in ata alayhi salatu. قوله ويشترط له طهارة مما يوجب غسلا. المصنف رحمه الله تعالى كتاجها hapa tena شرط katika shurut za i'tikaf, sema wa shurita lahu taharatun mimma yujibu ghuslan, ay la yajuzu liljunub an yamkutha fi almasjid. Wa hadhihi almas'ala ikhtalafa fiha alulama. Hii masala mekhtalifiana ulama, na hapa niliwahi kuzungumza kwa kirefu nikaeleza aqwali za wanavyuoni katika hii masala. Nafikiri imerekodiwa ile darasa Shafi'i, unaweza kurudi katika ile audio. Tumezungumza kwa kirefu masala ya kuwa je, yajuzu kwa mtu aliye na janaba kukaa msikitini au la. Almuhim, المصنف رحمه الله تعالى من الحنابلة wamekwenda kuwa la yajuzu aljunub an yamkutha fi almasjid, haifai kwa mwenye janaba kukaa msikitini, liqauli ta'ala wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, fala yajuzu lahu illa an yamurra mururan. Ikiwa mtu ana janaba katika msikiti hafai kukaa isipokuwa ikiwa iwapita pita mlango mmoja apita mlango wa pili aenda zake, kwa mfano kwenda kujitahirisha.
Wa idha kana mu'takifan wa ajnaba, kwa mfano yuko katika itikafu kisha akapata janaba, wajaba alayhi almubadara bilightisal au alwudu liajli almukth, yani wudu yukhafifisha ile hali yake, kwa imma tawadhi au aoge ndio akae pale msikitini. Kwa hivyo alhukmu huna dhakara alhukm law ajnaba almu'takif. قال رحمه الله تعالى: وإن نذره أو الصلاة في مسجد غير الثلاثة فله فعله في غيره وفي أحدها، فله فعله فيه وفي الأفضل، وأفضلها المسجد الحرام ثم مسجد النبي صلى الله عليه وسلم فالأقصى. طيب، قال وإن نذره. Tumezungumza kuwa itikafu hukumu yake nini? Sunna. Lakini akiweka mtu nadhiri ishageuka kutoka katika sunna ikawa nini? Ni wajib, amejiwajibishia nafsi yake. Mwanzo kabla ya kuingia kueleza maneno ya mwanachuoni huyu Ibn Balban rahimahullah ta'ala, ningependa mwanzo kuzungumzia kwa ujumla almasajidu thalatha, hii misikiti mitatu iliyo bora kabisa. Almasajidu thalatha hiya almasjid alharam, msikiti wa kwanza ni almasjid alharam, wa huwa afdaluha ala alitlaq. Na katika hii misikiti mitatu almasjid alharam ndio msikiti ulio bora kabisa ala alitlaq. Wa awwalu baitin wudi'a linnas ala al-ard, ndio nyumba ya kwanza, msikiti wa kwanza uliojengwa katika ardhi. Na fadhila zake ni nyingi sana ambazo haziko katika msikiti wote mwingine. Msikiti wa pili wa Masjidun Nabii sallallahu alayhi wasallam, msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao wafuata katika ubora baada ya Masjid al-Haram wal Masjid al-Aqsa. Kisha msikiti wa tatu ni al-Masjid al-Aqsa. Sasa tukizungumza hapa kabla ya kuingia katika kueleza maneno ya al-musannif, fa idha nadhara al-i'tikaf au as-salah, ikiwa ataweka nadhiri ya kufanya i'tikaf ama akaweka nadhiri kuwa mimi naweka nadhiri ya kuswali msikiti fulani. Fa idha nadhara al-i'tikaf au as-salah fi ghairi al-masajid thalath, ikiwa kwa mfano ataweka nadhiri kuwa mimi nitaswali au nitafanya i'tikaf, lakini akataja msikiti ambao si katika misikiti mitatu. Kwa mfano Quba, Masjid Quba, awwalu masjid usisa ala taqwa, Masjid Quba, ambao pia una fadhila kuwa ni msikiti wa kwanza uliojengwa Madina kwa mfano, kwa sababu yule kule uzamani wake una fadhila kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Lakini fadhila yake haipimishwi mfano hii misikiti mitatu. Au akaweka nadhiri ya kufanya itikafu au kuswali katika msikiti wote, kwa mfano hapa Masjid al-Ghufaili, so naweka nadhiri ni swali rakaa mbili msikiti fulani, ama nifanye itikafu msikiti huu, akataja kwa jina. Fa innahu la yalzamuhu wala yata'ayyan, haimlazimu yeye kuwa lazima ile nadhiri yake itekeleze msikiti ule. Bimaana kwa mfano amesema nimeweka nadhiri ni swali rakaa mbili wapi? Masjid al-Ghufaili, kisha akaenda akaswali Masjid Aisha, la bas, nadhiri yake tayari imepita, si lazima ni msikiti huu. Na msikiti wote mwingine ambao si katika hii misikiti mitatu. Kwa nini? Kwa sababu kidalili hakuna mazia baina ya hii misikiti, bali yote ni sawa. Misikiti ambayo imekuja dalili juu ya fadhila yake ni hii mitatu peke yake. Kwa inaobakia chini yake yahesabika kuwa ni sawa, na msikiti yote ni sawa. Kwa akaenda kokote katika msikiti akatekeleza ile nadhiri yake, la ba'sa bidhalika.
بدليل حديث أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Haiundwi safari isipokuwa katika misikiti mitatu: المسجد الحرام ومسجد الرسول صلى الله عليه وسلم ومسجد الأقصى. Ni misikiti mitatu. طيب hapa المصنف رحمه الله تعالى sema وإن نذره أو الصلاة في مسجد غير الثلاثة فله فعله في غيره، kama tulivyotaja hailazimu hiyo msikiti ule maadamu si katika hii misikiti mitatu. Qala falahu fi'luhu fi ghairihi wa fi ahadiha falahu fi'luhu fihi wa fi al-afdali. Ama akiweka nadhiri, kwa mfano akachagua mmoja katika hii misikiti mitatu, asema mimi naweka nadhiri ni swali au nifanye itikafu al-Masjid al-Aqsa, falahu fi'luhu fihi wa fi al-afdal, yajuzu kwake yeye kufanya itikafu yake pale katika ule msikiti aliyokusudia. Wa fi al-afdal bimaana ikiwa kwa mfano atapata nafasi akaenda Makka akapata al-Masjid al-Haram, yajuzu kwake yeye pamoja na kuwashainisha al-Masjid al-Aqsa kwa yeye kufanya itikafu yake ile ile kwa al-Masjid al-Haram. Kwa nini? Sababu msikiti ni aula na ni bora zaidi. ودليل ذلك حديث جابر رضي الله عنه أن رجلا قام يوم الفتح فقال يا رسول الله إني نذرت لله إن فتح الله عليك مكة أن أصلي في بيت المقدس ركعتين. Huyu sahaba amwambia Rasulullah, mimi nimeweka nadhiri kwa Allah kuwa Allah akikufutahiya akikufungulia Makka, maana ukipata ushindi Makka ikawa chini yako, naweka nadhiri ya kuswali rakaa mbili Baitul Maqdis, yani bimaana ataunda safari ya mwezi mzima kwenda mwezi mzima kurudi, kwenda kuswali rakaa mbili Baitul Maqdis. Faqala salli ha huna, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia swali hapa, sababu huu msikiti una ubora kuliko ule unaofuatia. Thumma aada alayhi, yule bwana akarudia tena ile maneno yake, qala salli ha huna, akamwambia swali hapa hapa tosheleza. Thumma aada alayhi, akarejelea tena mara tatu. Faqala sha'nuka idhan, bwana endelea, ikiwa una lazima kufanya hivyo la basi nenda safiri mwezi mzima ukaswali rakaa mbili kisha urudi. Yani akampa hili jambo liko katika mikono yako mwenyewe, ukitaka nenda, lakini kumaanisha kuwa lau kama angeswali pale ingetosheleza. Fadalla ala annahu idha nadhara al-adna jaza al-a'la, lakin wala aks. Idha nadhara al-adna jaza al-a'la, akiweka nadhiri ya kufanya ibada yake kwa msikiti ambao fadhila yake iko chini, yajuzu kwenda kuitekeleza nadhiri yake ile kwa msikiti ambao fadhila yake iko juu, lakini kinyume chake haifai, itakuwa ni makosa. Nini maana maneno haya? Kwa mfano ameweka nadhiri kufanya itikaf katika al-Masjid al-Haram, hapa hana budi isipokuwa ni lazima afanye ibada yake ile katika al-Masjid al-Haram, kwa sababu ndio msikiti ulio bora mutlaqan. Bimaana kwa mfano akaweka nadhiri ya kufanya itikaf siku mbili al-Masjid al-Haram, kisha akaenda akaifanya itikaf yake al-Masjid an-Nabawi, itakuwa ni sawa? La, itakuwa sio sawa. Lakini akiweka nadhiri al-Masjid an-Nabawi kuwa atasarraka mbili, kisha akazisarraka mbili zile al-Masjid al-Haram, itajuzu? Naam. Tumeelewana hapa? طيب turudi kwa maneno ya musannif. قال وإن نذره أو الصلاة في مسجد غير الثلاثة فله فعله في غيره، وفي أحدها فله فعله فيه وفي الأفضل، وأفضلها المسجد الحرام ثم مسجد النبي صلى الله عليه وسلم فالأقصى. طيب إذا من نذر أن يعتكف Wajaba alayhi awala, mwenye kufanya nadhiri kwa atafanya itikafu, jambo la kwanza itakuwa nini? Ni wajibu. Kwa hivyo alhukmu law nadhara al-i'tikaf, hapa tuzungumzia hukumu lau kama nadhiri ya i'tikaf itageuka kutoka katika masnun itakuwa nini? Ni wajibu. Jambo la kwanza ni kauli nabii sallallahu alaihi wasallam, man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, mwenye kuweka nadhiri ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala itawajibika kwake yeye kumtii. Fa in ayyana almasjid alladhi ya'takifu fihi lam yalzamhu an ya'takifa fihi, ikiwa atachagua msikiti fulani isiyokuwa hii misikiti mitatu, kuwa mimi nitafanya itikafu msikiti fulani, labda msikiti wa mtaani kwao, haijamlazimu yeye kuwa lazima afanye itikafu katika msikiti ule, bali kinachomlazimu ni kufanya itikafu, aifanye katika msikiti wote ule ambao umekusanya yale masharti tuliyotaja. Illa idha ayanahu jami'an lam yajuz an ya'takifa fi masjidi jama'atin idha kana yatakhallalu i'tikafu jum'a, isipokuwa ikiwa kwa mfano ataweka nadhiri kuswali masjid jami'. Nini masjid jami'? Jami'an ni ule msikiti ambao waswaliwa salatu aljum'a, sababu kuna misikiti ambayo haiswaliwi salatu aljum'a, ni msikiti lakini salatu aljum'a watu wakusanyika katika masjid aljami', wote wakusanyika mahali pamoja. Na ndio maana nyinyi msikia majina Jamia Mosque, Jamia, Jamia. Hii lugha zamani wale Wahindi wakijenga huita hivyo, sababu watu wote walikuwa kusanyika katika sehemu ile. Bimaana ile misikiti ya karibu yafungwa, kisha watu waenda kusanyika katika msikiti ule. Na hii ni ikiwa idadi ya sukan wale wanaoishi katika ile sehemu ile ndogo, hapa sasa itakuwa ni waswali katika msikiti mmoja wakusanyike pamoja. Na mpaka leo hata hapa Mombasa pia iko msikiti ambayo haiswaliwi Jumaa kwa sababu ya udogo wake. Kwa hiyo watu wakusanyika ikiwa kuna karibu msikiti mkubwa zaidi kwenda katika msikiti kama ule. Najua baadhi ya misikiti ambayo hayaswaliwi salatu Jumaa, na salatu Jumaa watu waenda kuswali katika msikiti ule mkubwa zaidi. Kwa mfano ameweka nadhiri kuwa atafanya itikafu au ataswali raka mbili. Tuchukulie itikafu, sababu raka mbili ni swali na kuondoka. Itikafu katika msikiti ambao ni jamia, hapa itakuwa ni makosa kwa yeye kwenda msikiti ambao sio jamia, hasa ikiwa katikati yake kutapita salatu aljumua. So salatu aljumua itabidi atoke aende akaswali salatu aljumua. Nafikiri imefahamika. Kwa katika hali kama hii itabidi abakie katika nadhiri yake ya kufanya itikafu katika masjid jami' ikiwa katikati yake patapita Jumaa. Tayib, ikiwa katikati yake hapapiti Jumaa, kwa mfano ameweka nadhiri ya kufanya itikafu masjid jami' lakini Jumatatu na Jumanne, hapa itajuzu kwake yeye kwenda kuswali au kwenda kufanya itikafu katika msikiti mwingine usiokuwa ule jami. Kwa nini? Sababu katikati yake hapapiti salatu Jumaa. Sijui umeeleweka hapa? Mwafahamu? Wengine mnanitizama sijui zungumza nini? Natarajia muelewa. Natarajia muelewa, lakini masala sawa. Wa in ayanahu fi masjid min almasajid althalatha, in kama nafanya murajaatu, ikiwa ataainisha msikiti mmoja katika mitatu, jaza fihi wa fi afdali minhu, itajuzu kwa yeye kufanya itikafu katika msikiti huo katika ile mitatu au uliombora kuliko ule aliochagua. Nafikiri mmeeleza hadithi ya yule sahaba aliyeweka nadhiri ya kusali rakaa mbili Masjid al-Aqsa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nini? Salli ha huna, salli hapa, kuonyesha kuwa kwa ule mbora zaidi kuliko huo yajuzu kwake yeye kuswali au kufanya itikafu badala ya ule mwingine. Na tumeeleza misikiti iliyo bora ni ipi. Tayib, masala inayofuata sema wala yakhruju min man i'takafa mandhuran mutatabi'an illa lima la budda minhu. Hukmu khuruj mu'takif insha Allah taala mpaka mwisho ambao ndio darasa yetu ya mwisho insha Allah tutamalizia katika kikao kitakachokuja kesho insha Allah taala. Allah akitupa uhai na uzima tutajaribu kumalizia kile kilichobakia. Wallahu taala a'lam.
Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.